Kwa hiyo msikilizaji ambaye unaendelea kuitegea sikio 91.3 Dream FM, sisi tumerejea hapa moja kwa moja kwa ajili ya kuendelea kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo tuko nayo kwa wakati huu. E bana Halim, Uko fiti ndugu yangu?
Naam. Niko vizuri.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Tulipishana hapa baada ya muda fulani. Mbona kinyonge?
Hamna, niko sawa.
Sawa bana. Mnyama yupo uwanjani wakati huu.
Ndio.
Mnyama yupo uwanjani na nilikuwa natazama kikosi ambacho mwalimu ameanza nacho hapa. Kidogo kina mabadiliko kadhaa. Lakini si mabaya sana. Sijui lakini kwa upande wako utakuja kuniambia pia na wewe kwa upande wako.
Yep.
Bana golini ameanza Hussein Abel, lakini pia kuna Captain Shomari Kapombe upande wa kulia, upande wa kushoto ni Anthony Mligo, lakini mabeki wa kati ni Mbegu pamoja na Vedastus, si ndio?
Yep.
Kuna Semfuko yupo hapo katikati, lakini pia kuna Libasse Gueye, kuna Eno Luemba, kuna Mwangosi pale mbele, lakini pia kuna Neo Maema na Elie Mpanzu Kibisawala. Mwalimu anataka nini kwenye kikosi hiki ambacho ameweza kuanza nacho leo dhidi ya Greenland kwenye michuano hii ya FA ama kombe la CRDB?
Kwanza utasema kurevive ama kufufua viwango vya baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kushuka kwenye performance yao hivi sasa. Ukimtaja Elie Mpanzu Kibisawala, ni mchezaji ambaye amepitia misukosuko mingi hapa katikati, lakini pia inatajwa kwamba alifiwa na mtoto wake ama alimpoteza mwanae Kwa hiyo bila shaka kwa mchezaji anaweza kawa ameathirika hata kisaikolojia.
kabisa.
Kushuka kwa performance yake, hii ndio michezo ambayo mchezaji anaweza kuwa anaitumia kwa ajili ya kurejesha performance yake.
Kabisa.
Na mwalimu ameenda kumpa nafasi. Lakini pia umeona hapo kuna kijana amepandishwa hapo, amekuja kucheza timu na vijana wakubwa kabisa. Utamtaja Mligo, amepewa nafasi leo badala ya Kibabage, manake mwalimu anafanya rotation fulani.
Kibabage alikuja kuchukua namba ya mtu hapo.
Mwalimu anafanya rotation fulani ya kuhakikisha kila mchezaji anapata game time ili ikitokea emergency kama mchezaji anapata majeraha ama anakosekana kwa adhabu, basi iwe ni rahisi kwenda kuziba gap lake. Umemtaja Charles Semfuko hapo, hatujamshuhudia uwanjani muda mrefu. Mara ya mwisho alikuwa ni Coastal Union ndio alikuwa anapata nafasi mara kwa mara, lakini kabla baada ya kujiunga na Simba mchezaji amekuwa anakosa nafasi mara kwa mara. Nadhani ni uwepo wa wachezaji ambao wamekuwa bora sana kwenye lile eneo. Unamtaja Yusuf Kagoma, unamtaja Nabi Kamara pia na hudumu kwenye lile eneo, Alassane Kante naye anacheza kwenye lile eneo. Kwa hiyo imemuia vigumu yeye kwenda kupata nafasi moja kwa moja, lakini kwa upande wa Neo Maema mwalimu amekuwa anaingia toka kwa upande wake, amekuwa akimpa nafasi, lakini kwenye mechi zingine ambazo ni big match mwalimu amekuwa akimnyima nafasi. Kwa hiyo leo hii ni rotation ambayo mwalimu ameifanya kiufundi zaidi. Kwanza anatafuta fitness za wachezaji wake ambao wamekuwa hawatumii mara kwa mara, lakini pia yani kutokana na aina ya mpinzani na pressure ya mechi yenyewe. Mechi haina pressure sana. Hutarajii kuona mwalimu akiwa ana wasiwasi kutokana na aina ya mpinzani ambaye anaenda kukutana naye. Kwa hiyo ni mechi ambayo anacheza amerelax, lakini kwa ile booster ambayo imefungwa pale kwenye eneo la front line, ukitaja Neo Maema, ukitaja Eno Luemba, ukitaja Elie Mpanzu Kibisawala, let's say Mwangosi, mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Mbeya City, huyu pia ndo ana exposure kwa maana uzoefu wake ana uzoefu mdogo kidogo. Kwa hiyo hii ndo michezo ambayo atakuwa anaitumia kwa ajili ya kutafuta form, lakini pia kwa ajili ya kutafuta chemistry, kuungana na timu ama kuungana na wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi mara kwa mara.